Huenda furaha ikarejea kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Juma Balinya baada ya kuondoka kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kulalamikia kuto kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Papa Mwinyi Zahera. Sasa huenda sasa hivi tukamshuhudia akipata nafasi ama akiwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wakianza kwenye kikosi cha Jangwani. Sasa Balinya anasemaje baada ya Papa Mwinyi Zahera kuweza kuondolewa ama kuweza kufutwa kazi kwenye kikosi hicho cha Jangwani? Karibu sana, ingia kwenye orodha na utafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa zetu na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, ndugu yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Haya, turejee kwenye kile ambacho nataka nikizungumze ama nikwambie, ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walionekana kukosa furaha kwa kipindi ambacho kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho cha Jangwani wakati akiwepo hapo. Miongoni mwao ni pamoja na mshambuliaji Juma Balinya ambaye alisajiliwa kwenye kikosi cha Yanga akitokea Polisi ya pale nchini Uganda. Balinya ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni matop scorer, kwa maana kwamba mfungaji bora kutoka kwenye ligi ya pale nchini Uganda, na alimaliza msimu ule uliopita akiwa na magoli 21, na ndipo Young Africans wakamwona na kudhani kwamba anaweza kuja kuwasaidia kuweza kupata matokeo ya ushindi zaidi, lakini ikawa tofauti na amekosa nafasi kwenye kikosi hicho ambacho alikuwa akikifundisha kocha mkuu Mwinyi Zahera. Na siku zilizopita aliwahi kuuliza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kitu gani ama ni shida gani ambayo ipo ama afanye nini ili aweze kuonekana ana msaada kwenye kikosi cha Jangwani, kwa sababu yeye anaamini kwamba ni mtu ambaye ana kipaji na anaweza vyema kabisa kuweza kulipambana ama kuweza kupambania na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo alishawahi kujiuliza pia kwamba afanye nini ili aweze kuonekana na umuhimu kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Sasa Papa Mwinyi Zahera ameondolewa, huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana furaha baada ya Zahera kuondoshwa Yanga ni Juma Balinya. Chini ya Zahera, Balinya alikuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza pamoja na kuanza vyema wakati wa maandalizi ya msimu timu ilipokuwa chini ya Noel Mwandila pale mkoani Morogoro. Na kwenye nyakati tofauti tofauti Balinya alibainisha wazi wazi kuwa Zahera alikuwa akimbania. Chapisho ambalo aliwahi kuliweka Balinya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Zahera kuondolewa Yanga wakati akiwa Polisi Football ya Uganda msimu uliopita, ambao aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi nchini humo kama ambavyo nimeshakwisha kuambia. Balinya alikuwa akicheza namba 9 au namba 10 wakati alipokuwa kwenye kikosi hicho, lakini baada ya mechi za hivi karibuni Zahera alimpa dakika chache huku akimtumia kama winga, isipokuwa mchezo mmoja dhidi ya Pyramids Football Club tu, na ndipo alimtumia kwenye nafasi yake ile ambayo amezoea kuweza kuicheza. Na imeelezwa kwamba uamuzi wa kumwondoa Zahera ulikuwa hauepukiki, kwani si Balinya tu, baadhi ya wachezaji haswa wapya walishindwa kuelewa mbinu zake, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Balinya hata alisahau tukio lililomtokea mkoani Mwanza pale alipoachwa nje kwenye kikosi kilichopaswa kuikabili Pyramids Football Club, na mshambuliaji huyo akaongezwa kikosini baada ya kelele za mashabiki na baadhi ya viongozi kuhoji kwa nini yuko nje wakati timu ina wachezaji pungufu, na hapo ndipo alipoanza kidogo kuanza kufikiriwa kuweza kuwekwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba anaanza maisha mapya sasa chini ya kocha mpya, pengine mambo Yatamnyokea ama atakuwa na kismati kwa Charles Boniface Mkwasa Master ama vipi? Lakini Juma Balinya miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitamani sana kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na alikuwa akitamani sana kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kuanza kwenye kila mchezo. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku tatu zilizopita, maana ni baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuweza kufukuzwa, alionekana kukubaliana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa kuposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba yes, yani inaonyesha dole. Ameweka picha ya mtu ambaye anaonyesha dole kwa kwamba amekubali kile ambacho kimeweza kufanyika. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi, ili ndo soka bana, kwa urahisi zaidi kwa kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wengine ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Niachie maoni yako, kipi ambacho unatamani kuweza kushare na mimi, ruksa kabisa, alafu nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Balinya yes, aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza ama no, aendelee kukalia benchi? Acha maoni yako, nikutakie wakati mwema.